Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru wale wote ambao wamehudhuria siku ya leo, waandishi wa habari. Mimi sina mengi ya kuongea, haya yote ambayo nimeyapata mimi naamini kwa uwezo wa Mungu pia na kwa kipaji changu. Wachezaji tuko wengi, lakini kwa nini Stumai? Naweza nikasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia najivunia sana hiki kitu ni mara ya kwanza kwa wachezaji wa kike kutokea, na wa kwanza amekuwa Stumai Abdalla. Kwa hivyo ni kitu ambacho najivunia sana. Pia naishukuru kampuni ya Jeff Solution kwa kuniona mimi, na nawaahidi kwamba hawatojutia kunichagua mimi. Nitakuwa mfano mzuri kwa wachezaji wenzangu, na nilikuwa pia naomba sio kwangu tu, kama kuna wachezaji wazuri na ambao wana sifa ambazo zimetolewa kwangu, basi waweze kusainiwa ili kuzidi kuinua mpira wa kike Tanzania. Mpira wa kike sasa hivi unakuwa, kwa hiyo wakitokea watu wengi kama Jeff Solution, basi mpira wetu utazidi kutangaza na utazidi kuwa mkubwa zaidi ya hapa. Sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimeshawishika sana kusaini kwa sababu wamebezi sana kwenye kipaji changu. Wameweza kununulia vifaa mbalimbali vya kwangu mwenyewe, sio vya timu, ambavyo naweza nikafanya mazoezi binafsi. Kwa hiyo nimeona ni watu ambao wana tamaa au ushawishi mkubwa wa kuendeleza kipaji changu. That's why nikasign.
Mpaka tumefikia hatua ya kumsaini Stumai, maana yake kampuni ilikaa ikafanya uchunguzi kidogo na kuona kwamba ana vigezo vya kumsaini na anaweza akawa biashara, sababu ukiwekeza lazima utegemee return kwenye uwekezaji ambao umefanya. Sasa umesema ni fursa gani ambazo Stumai atazipata kutoka kwetu, kama sijakosea, ni sahihi, si ndio? Wachezaji wengi wa Tanzania wanakosa watu sahihi wa kuwasimamia. Cha kwanza, kampuni na wanasheria, kampuni na watu wa personal development trainers, kampuni na timu kubwa ambayo ndani yake inamsimamia Stumai. Kwa hiyo Stumai leo hii klabu yoyote ambayo itakuja kumtaka, maana yake ana mtu wa kumwakilisha ili mradi maslahi yake yale ambayo anayakusudia aweze kuyapata. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini najua changamoto za kisaikolojia, changamoto za personal development ambazo wachezaji wetu wanazipata, unafikia hatua kuangukia katika vitu ambavyo sio vizuri, hususan wanapopata changamoto kwenye career zao. Kwa hiyo ofisi yetu ya Jeff Sports na Jeff Solutions tuliopo LAD, kuna hiyo timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chochote ambacho aidha cha namna hiyo itakayojitokeza, basi anapata wataalamu wa kuweza kumsaidia na kumweka sawa. Lakini jambo lingine kubwa, siamini katika mpira wa wanawake Tanzania kama kuna mchezaji ana intellectual property ya kwake ambayo ndani yake anaweza akapatikana mwekezaji mkubwa akaifanya kuwa nembo kubwa na kuwekeza na ikawa ndio retirement benefit yake. Stumai ni mtu wa kwanza kabisa kuja na nembo yake ambayo itakuja kuwa na bidhaa zake. Bidhaa tunazitambulisha, bidhaa zitauzwa katika namna ambayo itakuwa uwekezaji umefanyika. Lakini baada ya hapo inawezekana kupitia nembo yake ndio ikatokea makubwa zaidi ambayo leo tunayatambulisha. Kwa hiyo sisi tutanufaika, yeye atanufaika, na tumeongeza thamani kubwa katika mpira wa wanawake. Unaweza usione manufaa sasa hivi, lakini leo hii tukio linaweza kuwa ni mapinduzi makubwa katika soka la wanawake Tanzania.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya Form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha tano yanaendelea shuleni St Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha tano na sita. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St Marcos, au unaweza kupiga simu namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507. Karibu St Marcos, quality education for the brighter future.